السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، hakika miongoni mwa hadithi ambazo ziligonga katika ngoma za masikio yetu kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ile hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala pamoja na al-Imam Abu Daud pamoja na al-Imam Tirmidhi pamoja na al-Imam An-Nasa'i katika As-Sunan Al-Kubra na al-Imam Abu Abdullah ibn Majah na al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal katika Musnad. Na lafdhi ya hadithi hiyo ni lafdhi ya al-Imam At-Tirmidhi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, kwamba anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih falaysa lillahi haja bi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Lafdhu at-Tirmidhi. Hadithi hii iligonga ngoma za masikio yetu kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii alikuwa akiwaelekeza Waislamu ya kwamba kufunga si tu kujizuilia kutokamana na kula na kunywa na jimai, bali anayefunga kadhalika anaufunga na ulimi wake, ili asiingie katika orodha ya wale ambao amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu wao, Huenda mfungaji asipate katika funga yake, la ya'khudhu min siyamihi illa al-ju'a wal-'atash, isipokuwa njaa na kiu. Na huenda msimamaji anayesimama usiku asipate katika kisimamo chake illa nasab, isipokuwa uchovu na mavune. Akawaasa Waislamu katika hii hadithi, akawaambia man lam yada' qawla zuri, yeyote yule ambaye hatoacha kusema maneno ya batili. Azur huwa albatil, walladhina la yashhaduna zur, na wale ambao hawahudhurii katika majalisi za batili. Kwa hiyo yule ambaye hatoacha kusema zur, kusema maneno ya batili, wala amala bih, na kuifanyia kazi batili, falaisa lillahi haja, Allah hana haja kwa mtu huyu, bi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, katika kule kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake. Kwa maana bora ale, bora anywe, kuliko yeye kushindwa kuidhibiti saumu yake kwa ulimi wake. Kwa hiyo tukajifunza katika mchana wa Ramadhani suala la kuhifadhi ulimi, ikawa kila mmoja wetu anajitahidi kuudhibiti ulimi wake. Kwa nini? Kwa sababu anachunga saumu yake isije ikaingiliwa na mapungufu, maneno ya batil, usengenyi, maneno ya batil, ufitini, maneno ya batil, nyimbo, maneno ya batil ni yote ambayo kwamba hayakubaliki kisheria, hayabatilishi saumu, ila hupunguza katika malipo ya saumu. Jumhuri ahlul ilmi wameafikiana kwamba ambalo hubatilisha saumu ni mambo matatu: al-aklu wash-shurb wal-jimaa. Haya ndiyo ambayo hubatilisha saumu kwa ujumla wake. Yaliyobakia katika mufattarat maanawiya yanapunguza malipo ya saumu na thawabu zake. Walijichunga Waislamu katika hili katika mwezi wa Ramadhani. Kwa maana nyingine, katika mafunzo mema tuliyotoka nayo kwenye madrasa ya Ramadhani, hifdhul lisan. Tumetoka na mafunzo mema katika mwezi wa Ramadhani ya kuuchunga na kuhifadhi ulimi, illa bikhair, isipokuwa tutautumia ulimi katika khairi. Usitumie ulimi wako katika batil, katika kufitinisha, katika kusengenya, katika kuzungumza uongo. Hili ni haramu ndani ya Ramadhani na ni haramu baada ya Ramadhani. Tumia ulimi wako katika kujenga yale ambayo yatakupa wewe manufaa, kama alivyokuasa Allah kwenye Qur'an. Akasema subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi wale ambao mmeamini muogopeni Allah na semeni maneno ya sawa sawa. Qawlan sadida, maneno ya sawa sawa, muwafiqan lis-sawab, yanayoafikiana na usawa, khaliyan min al-kadhibi wal-batil, ambayo yako mbali na batili na uongo. Hii ni madrasa ya Ramadhan imetufunza haya. Faida ya kusema maneno ya haki, maneno ya sawa ni nini? Allah anasema yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni Allah mambo yenu, atakusameheni Allah madhambi yenu, bibarakati istiqamatikum biaqwalikum wa af'alikum, kwa baraka ya istiqama mliokuwa nayo, mlioionesha katika maneno yenu na matendo yenu. Haya ni mafunzo kwenye madrasa ya Ramadhani. Walijitahidi Waislamu, akimsikia mwenzake anataka kusengenya, anamtahadharisha, anachunga saumu yake. Hatahadharishiki, anaondoka. Bali wengine kuyaepuka hayo walikuwa wanabaki misikitini ili wazichunge saumu zao. Katika upande wa kuhifadhi ulimi, anasema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat aw alladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, na wale ambao wanawaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike kwa ndimi zao na matendo yao. Wana nini hawa? Allah anasema wamebeba hawa, wamebeba juu ya migongo yao buhtanan wa ithman mubina, wamebeba uzushi mkubwa kabisa na madhambi yaliyokuwa wazi kabisa. Wanawaudhi Waislamu wa kike na wa kiume bighairi maktasabu, ay min ghairi jinaya mujiba liladha. Hawana makosa Waislamu hawa. Yule anamsema Muislamu yule, yule anamsengenya Muislamu yule, yule anamfitini Muislamu yule, anawaudhi waumini huyu kwa ulimi wake. Hii ni madrasa ya Ramadhani, imetufunza juu ya kuchunga ndimi zetu. Ametaja al-Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullah hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abu Huraira, kwa maana sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadruna mal ghiba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Mnajua ni nini ghiba? Ni kupi kusengenya? Wakasema Allah na mtume wake ni wajuzi zaidi wa kuyajua hayo. Akasema ghiba dhikruka akhaka bima yakrah, kusengenya ni kumtaja, kumzungumza ndugu yako Muislamu kwa yale ambayo anayachukia, hayapendi. Ukakaa mahala ukamtaja kwa ubaya, huku ni kusengenya huku. Kila ikasemwa kuulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaita in kana fi akhi ma aqul, unasemaje ya Rasulullah ikiwa hayo ninayoyasema kwa ndugu yangu yapo, anayo?
Akasema in kana fihi ma taqul faqad ightabta, ikiwa anayo hayo mabaya ndugu yako unayoyazungumza dhidi yake, ndio umemsengenya hasa, kwamba kuwa nayo na wewe kuyasema si kibali cha wewe kuruhusika kumsema muda wa kuwa hayupo mahala hapo, si kibali kwamba anayo balaa hili, analo tabia hii, mbona ni yake, hata angekuwepo ningesema mbele yake. Hiki si kibali cha wewe kuhalalika kumtaja kwa ubaya ndugu yako. Suala la heshima za watu katika khutba zote alizozifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hajjatul wadaa, amezungumza suala la heshima ya Muislamu, iwe Mina, iwe mazungumzo yake Arafa, kote ametaja heshima. Hadithi tatu zinataja heshima ya Muislamu kwamba ni haramu kuvukwa heshima yake, haram kuvunjwa heshima yake, haram kumtaja kwa ubaya na kumjeruhi. Hii ni madrasa ya Ramadhani, kuchunga ulimi. Wa in lam yakun fihi faqad bahatta, na ikiwa ndugu yako kwa hilo unalomtaja nalo hana, basi umefanya baya zaidi, umemzulia. Hifdhu lisan, kuchunga na kuhifadhi ulimi. Bali ametaja al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj hadithi Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة، يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Hadithi hii haikutaja la tatu, ikasema wayakrahu lakum thalatha, qila wa qala wa ida'at almal wa kathrata as-su'al, au wa kathrata as-su'al wa ida'at almal. Allah anaridhia kwenu mambo matatu enyi Waislamu. Allah anaridhia kwenu mambo matatu enyi Waislamu, dalili ya kwamba mambo hayo ni ibada. Anaridhia kwetu sisi tumwabudu yeye peke yake, wala tusimshirikishe na kitu chochote. Anaridhia hili subhanahu wa ta'ala. Anaridhia tauhid, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a. Anaridhia tendo la nyinyi Waislamu kushikamana katika kamba yake kwa pamoja, wala msifarakane. Allah anapenda al-i'tisam, umoja, umoja katika haki, umoja katika aqida, umoja katika tauhid. Na anachukia kwetu sisi mambo matatu. Katika hayo qila wa qala, kutumia ulimi vibaya kwa kuzungumza maneno usiyokuwa na ithbati nayo, hujayachungua, hujayachunguza, hujayathibitisha, ukawa unasema sema tu, yasemekana, ambiwa, kuna watu walisema, kuna maneno husema, kuna gumzo la mjini husema, qila wa qala. Haya anayachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya akayataja Al-Mughira ibn Shu'bah, haya matatu haya yanayochukiwa na Allah katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Walhamdulillah, alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari anasema al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wa rawahu Muslim wa lafdhuhu anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyul muslimina khair, faqala ar-rasul alayhi salatu wassalam man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ulimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye watasalimika Waislamu wenzake kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Watabaki salama Waislamu kutokamana na ulimi wake, hawajeruhi, hawasingizii, hawazulii, hawasengenyi, hawafitini, wakabaki salama Waislamu kwa ulimi wa ndugu yao huyu. Huyu ndiye Muislamu wa kweli huyu. Na katika lafzi ya Imam Muslim kwamba bwana mmoja anamuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, ewe mtume wa Allah, ayul muslimina khair, ni nani katika Waislamu ambaye ni mbora? Akasema ni yule ambaye watasalimika Waislamu wenzake kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Akasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i rahimahullah, anasema wa hadha al-hadith 'am بالنسبة إلى اللسان دون اليد. Hadithi hii imeenea katika kuuzungumzia ulimi kinyume na mkono, lianna al-lisana yumkinuhu al-qawla fil madina wal mawjudina wal hadithina ba'd khilaf al-yad, kwa sababu ulimi unao uwezo mkubwa kabisa kuwazungumza kwa ubaya waliotangulia nyuma, waliopita. Ulimi una uwezo wa kuwazungumza kwa ubaya wa sasa, waliopo na watakaokuja. Ulimi kiungo kidogo kabisa, ni kijinyama hakina mfupa, lakini kinawaingiza watu katika almahalik. Naam, akasema na mkono yumkin an tusharika al-lisan fi dhalik bilkitaba wa inna atharaha fi dhalika la'azim. Mkono pia unao uwezo wa kushirikiana na ulimi katika kuandika na ukaacha athari mbaya kabisa. Mkono. Na katika maana hii amesema yule mshairi, katabtu wa qad ayqantu ba'da kitabati, nimeandika na nimekuwa na yaqini baada ya kuandika kwangu, bi anna yadi tafna wa yabqa kitabuha, kwamba huu mkono wangu tafna, utakwisha huu, utaoza, utakufa, lakini kitabu chake mkono huu kitabakia. Fa in amilat khaira satujza bimithlihi, kama mkono wangu utatenda kheri utalipwa kheri mfano wake kwa yale maandishi yaliyobakia. Wa in amilat sharra alayya hisabuha, lakini kama mkono wangu utatumika kwenye shari basi hesabu yake nitaipata mimi. Kwa hiyo ulimi una hatari, lakini na mkono huenda pia ukashirikiana na ulimi katika mabalaa haya.
Ayuha nasu ibadallah, amepokea hadithi al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radhiyallahu anhu, يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, yeyote atakayenidhamini kunichungia kile kiungo kilichopo baina ya mifupa miwili ya kinywa chake, mfupa wa kulia na mfupa wa kushoto, kiungo kilichopo katikati yake, atakayenidhamini kukichunga hicho na akanidhamini kuvichunga au kukichunga kilichopo baina ya miguu yake miwili, mimi namdhamini pepo mtu huyo, namdhamini pepo mtu huyo. Angalia pepo ya Allah na ukubwa wake. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, na ughali wa bidhaa ya Allah ya pepo. Lakini Rasuli alayhi salatu wassalam anamdhamini pepo hii atakayemchungia viwili, ulimi na utupu wake. Kwa maana viwili hivi ndivyo ambavyo huwaingiza watu motoni kwa wingi kabisa, ulimi na utupu. Nani atanidhamini hivi na mimi nimdhamini pepo? Haya amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut. Yeyote mwenye imani ya kweli kumwamini Allah, mwenye imani ya kweli kuamini ya kwamba ipo siku ya mwisho ambayo Allah tabaraka wa taala atawalipa watu kheri kwa kheri na shari kwa shari, mwenye imani hiyo basi na aseme maneno ya kheri, au tumie ulimi wake vizuri, au anyamaze kimya, kwamba hana la kusema anyamaze. Akasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi sharh al-arba'in, anasema qala ash-Shafi'i, amesema al-Imam ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris, wa ma'na al-hadith idha arada an yatakallam falyufakkir. Maana ya hii hadithi ni kwamba mtu anapotaka kuzungumza kwanza afikirie. Fa in dhahara annahu ala khairin takallama, akidhihirikiwa kwamba kuzungumza kwake kuna kheri azungumze. Wa in dhahara anna fihi dararan au shakka fihi amsaka, na akibainikiwa kwamba kwenye kuzungumza kwake kutakuwa na shari au akawa na mashaka kuna kheri au shari, kwenye mawili haya anyamaze, ajizuie, asiseme. Akibainikiwa kwamba kuna shari au ana mashaka ni kheri au shari, amechanganyikiwa, basi huyu hukumu yake anyamaze. Na kwenye kunyamaza kwake yeye kuna salama. Ndio maana akasema al-Imam Abu Hatim Ibn Hibban al-Busti rahimahullah, kama alivyotaja kwenye Rawdatul Uqala, anasema alwajibu ala al-aqil an yunsifa udhunayhi min fihi, jambo la wajibu kwa mtu mwenye akili ayafanyie uadilifu masikio yake kuliko mdomo wake. Wayalam, na aelewe mwenye akili, annahu innama ju'ilat lahu udhunani wa famun wahid liyasma'a akthara min an yaqul, amejaliwa masikio mawili na mdomo mmoja, maana yake Anatakikana awe ni msikilizaji sana kuliko yeye kuwa ni msemaji. Ndio maana ukapewa masikio mawili, ukapewa mdomo mmoja, usikie sana kuliko kusema sana. Li'annahu idha qala rubbama nadima, kwa sababu yeye kama ataamua kusema na kuzungumza huenda akaja akajutia. Anasema Abu al-Atahia, as-samtu zainun was-sukutu salama, fa idha nataqta fala takun mikthara, wala in nadimta ala sukutika marratan falaqad nadimta ala kalamika mirara. Kuzungumza ni kuzuri, ni kutamu, kila mmoja anapenda, lakini kunyamaza ni salama. Anasema kama itatokea umejutia juu ya kunyamaza kwako hata mara moja, basi kwa hakika umejutia juu ya kusema kwako mara zote. Ulimi, darsa la kuchunga ulimi tulilielewa katika mwezi wa Ramadhani. Tuendelee kulielewa darsa la kuchunga ulimi baada ya Ramadhani. Ndivyo anavyotuamuru Allah, ndivyo anavyo.